Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, karibu sana mtu wa Mungu katika huduma hii ya kukushauri ili uweze kufunguliwa katika eneo ambalo unahitaji huduma kupitia Jesus Reigns Restoration Ministry. Kwanza kabisa tunaomba tukupe hongera. Mimi kwa niaba ya wahudumu wote wa huduma hii na kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Casmir E. Sims, hongera sana kwa kuja kujitoa mbele za Mungu ili aweze kutengeneza njia kwa ajili yako, ukaweze kufunguliwa, ukaweze kufikia kile kiwango ambacho Mungu amekuumba hapa duniani na uweze kuweza kufika mbinguni, ukawe na ushindi, ukawe na ushuhuda wa kumheshimisha Mungu. Kikweli kitendo ulichofanya umemheshimu Mungu, na yeye tunaamini kabisa atakuheshimu, ili mradi uwe tayari kutumia muda wako, kutumia nguvu yako, kutumia kila mbinu ulizo nazo na vitendea kazi ulivyo navyo, kufuata maelekezo, ukaweze kufika pale unapotakiwa kufika kiroho na kimwili. Tunachoomba ni tafadhali wewe uwe umekuja kwa kumaanisha, sio kwa kupoteza muda wako wala wahudumu katika huduma hii. Tutaendelea kutunza faragha yako. Tunachoomba ni kwamba ufuatilie pale unapotumiwa masomo na unapotumiwa maelekezo ambayo mengine yanahitaji mREJESHO kutoka kwako. Hatutakufuatilia kwa sana kama watoto wadogo. Tutaheshimu utashi wako. Tutaheshimu utashi wako kama mtu mzima. Tukiona hautujibu ujumbe tunaokupa, tutaendelea na mtu mwingine, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Tunajitahidi kuwasaidia watu kwa kadri ya uwezo wetu, kile Mungu ambavyo ametuwezesha. Kwa hiyo tafadhali wefuatilia ujumbe tutakaokupa, na pia uvumilie ukiona kwamba ujumbe unachelewa kujibiwa, ni kwa sababu kuna tofauti ya masaa. Ukielewa hivyo itakusaidia. Sio kama tunadharau tu ujumbe wako. Tunahudumia watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kingine tunakuomba uwe mkweli, ambapo pale utakwama, basi tunaomba uwe mwazi ili ushauriwe mapema, kupewa mbinu mbadala au kupewa mwongozo mbadala, au tuingie maombi kwa ajili yako, tuone tutakusaidia vipi. Katika uzoefu wa huduma hii wa jinsi hii, tunaona kabisa huwa shetani anawatega watu wa Mungu wengi wanaotafuta kufunguliwa kwa kutumia mbinu mbalimbali. Tunaona anawasababishia wawe wanaendekeza roho za kupuuzia, roho za kuzembea vitu, kutokufuatilia maelekezo muhimu, au kutafuta tu sababu mbalimbali, wako bize, kuna ugonjwa kwenye familia, misiba na vitu kama hivyo, au kuwafanya tu waruhusu iinuke dharau, kukosoa kwingi na mambo mengine. Kwa hiyo tunakuomba mtu wa Mungu, msihi Bwana Yesu akuepushe na mitego hiyo. Ndio maana tunakuambia mapema, kufunguliwa kwako kutakuwa ni vita. Shetani hatataka kukuachilia, lakini Yesu alishatushindia. Yesu hashindwagi vita, ni sisi tu wanadamu ndio tunashindwa. Kwa hiyo wewe endelea, jitayarishe kwa ajili ya mapambano. Kufunguliwa kupo na kunawezekana, na wameshafunguliwa wengi mno. Pia tunaomba kueleza hili kwamba mojawapo ya wakufunzi wetu kwenye huduma ni katika uongozi ni mwanamama ambaye anatumia lugha ya Kiswahili, ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mlezi wa watu wengi sana, watoto wengi sana katika huduma na katika wale waliookoka wanaohitaji kukua katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwa wale ambao wana ile imani kwamba mwanamke hapaswi kufundisha, tutaendelea tu kukuombea Bwana Yesu akupe neema, kwa sababu kwa wakati huu huduma hii, hizi ni siku za mwisho, hatuamini kwamba Mungu ana ubaguzi. Tutaendelea kufanya huduma kwa jinsi ambavyo tumeitiwa. Kwa wale wanaoongea Kiingereza, mtumishi wa Mungu Elder Casmir Emmanuel Sims atakuwa akitoa huduma mara kwa mara, sawa sawa na jinsi ambavyo Roho wa Mungu atampatia neema hiyo. Kwa hiyo tunakukaribisha na tunakukumbusha tu kwamba ili kutokuchelewesha KUFUNGULIWA kwako, tungekushauri weka pembeni hiyo imani ya kuhusu kina mama kufundisha, ili kazi ya Mungu iendelee mbele yako. Sisi tutaendelea kusimamia nafasi yetu kama Mungu alivyotuitia, na tafadhali tutafuata utaratibu kama tulivyoeleza. Utaona kwamba ile link ulioingilia tunakutoa. Tukija inbox kwako tunakutoa kwenye ile link, ili akija mtu mwingine hatajua kwamba hata ulikuwepo pale. Ndio tunavyofanya sisi huduma yetu, kwa sababu ni vitu vya faragha na wanakuja wengine ni viongozi wana nyanja mbalimbali kwenye jumuiya na kwenye huduma na vitu kama hivyo. Kingine tutakuomba utupatie email yako ili iwe rahisi sisi kukutumia masomo mengine, kufuatilia maendeleo yako na kupatia, kwa sababu tuna tofauti ya masaa, kupatia masomo mapya yanapotoka yanayofuata kutokana na pale ulipo. Tunaweza kukufuatilia tukajua okay, huyu amefikia hapa, huyu amefikia hapa, inakuwa ni rahisi. Kama hauna email basi usio na wasiwasi, tutatumia labda WhatsApp. Na kwa wale ambao wako Telegram tunakukaribisha. Telegram uzuri wake kuna kundi ambalo ni la general, la mambo ya kawaida tu ya huduma yetu. Video zetu tunaziweka mle zote, karibu zote tunajitahidi kuziweka mle. Ukiingia mle utakuta video ambayo za kadhaa za huduma yetu, ila wewe mwenyewe inbox yako ya Telegram, kutokana na mafundisho yako unavyokwenda, utakuta yale mafundisho yapo, unaweza hayaondoki. Sio kama WhatsApp, ujumbe wa zamani huwa unafutika. Kwenye Telegram app tutakuelekeza hii inafananaje. Mafundisho yako kuanzia ulipoanza yanakuwepo pale, hayaondoki, mradi simu yako hujai flash. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma ukarudia, unaweza ukatumia mafundisho hayo kama wewe ni mtumishi wa Mungu ukafundisha na wengine, kwa sababu kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapambana na vifungo mbalimbali, ujue Bwana Yesu anataka pia kutumia ushuhuda wako ukawasaidia watu wengine wafunguliwe. Kwa hiyo unavyofunguliwa na wewe jitahidi kufundisha. Yes, huna haja kuambia watu ulishafungua kama huna amani kushuhudia hicho, ila unaweza ukatumia jinsi ambavyo wewe unafunguliwa ukasaidia watu wengine. Shetani mwisho wa siku akashindwa katika mbinu zake. Kwa hiyo ndio maana utakuta tunakwambia hivyo, tunaomba tutumie Telegram kama unaweza kutumia Telegram, la sivyo tutatumia WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio wote tutaweza kuongea nao ana kwa ana. Wahudumu wetu hawataweza kuongea ana kwa ana kwa simu kwa sababu ya ni wahudumu, watu wengi mno tunawahudumia na nafasi haitatuwezesha ila ukifuatilia, kuna wakati tutakuwa tunafanya labda conference call, tunakupa conference call. Conference call nayo ina faragha, tutakupa simu, yani unaingia mle labda Jumamosi kwa wale ambao kutokana na nafasi zao. Sasa ukiingia mle hakuna mtu mwingine atakayejua uko pale. Unaingia mle, tutakuelekeza ujiweke, unakuwa mute. Saa ya kufungua na kuomba tunaomba. Kama ni wakati wa kufundisha tunafundisha. Kama una maswali wakati wa conference call zile tukayajibu, basi utaweza ukatuma maswali yako kabla ya muda kwenye namba ya huduma ukatuma, alafu tutaya address. Lakini kwa kuanzia, kila mtu afuatilie vita hivi kwa wakati wake. Anayehitaji maombi ya pamoja, unaweza kusema mimi nahitaji maombi ya pamoja, basi tutapanga huo mpango na utakamilika. Kwa hiyo karibu sana. Hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu yu karibu. Anaweza kutuita kila mmoja wetu wakati wowote ule, usiku au mchana. Inamaanisha hakuna anayejua wakati gani mtu ataaga dunia hii. Kifungo unachopambana nacho, usichelewe, usizembee, shetani asikupotezee, pambana. Ili Yesu akija hata sasa hivi anaona kabisa huyu anapambana, anataka kutoka, huyu anataka kuwa upande wangu. Mwisho wa siku ndicho tunachopambania. Na wengine wenye familia, unapambania watoto wako wapate baraka, wajukuu zako wapate baraka, uache heshima kwenye familia yako. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akupiganie, Roho Mtakatifu akuvuvie, Roho Mtakatifu akupe mbinu, akupe namna, akupe jinsi ambayo umeitiwa wewe utoke ukamwaibishe shetani. Kwa hiyo karibu, Unaweza ukajaza hii form, au kama huwezi kujaza hii form, haya maswali tutakutumia, alafu majibu yake tutayaweka kwenye information zako ili tujue okay, huyu alisema, kwa sababu mojawapo ya maswali tunauliza vipaumbele vyako vitatu, maeneo matatu ambao ungependa ufunguliwe. Kwa hiyo tunaanza kupambana na hayo. Kwa hiyo barikiwe sana na Bwana Yesu akubariki. Asante.